Viongozi wa Simba walitaka kuendelea na mambo yao ya ujanja ujanja yale ya mwalimu anataka mchezaji huyu, nyinyi mnaenda kuleta mchezaji mwingine. Sasa unajua wao walikuwa wanajua kwa sababu yule Msauzi Afrika akai huku, wachezaji wa Kitanzania labda hawafahamu, kwa hiyo wakambadilishia, yani wakampigia change court, watu wamekaa, mna bwana, sisi huyu bwana hatutopata maslahi, maslahi yetu yako kwa kijana hapo kutoka Coast hapo captain. Umeona, wakasema bwana tu tubadilishe baada ya Mligo twende tukamchukue kijana pale Mdigo mwenzetu aje kukipiga. Sasa mwalimu Fadlu alipokuja mazoezini akasema, bwana, mbona huyu sio mchezaji ambaye mimi nilikuwa namtaka. Mimi mchezaji nilikuwa namtaka so huyu nilimletea, ndo watu wakaenda kumchukua bwana Mligo, bwana ndo huyu mwalimu akasema huyu sasa ndio mwenyewe ambaye mimi nilikuwa nimemtaka. Kwa hiyo viongozi wetu walitaka kuendeleza yale mambo ya ujanja ujanja, yale mambo ya mwalimu anataka mchezaji fulani, nyewe mna mchezaji wenu ambao wenyewe mnajua mna maslahi naye gani. Kwa hiyo mwalimu FADLU Davids alichofanya hii ni kuwaonesha kwamba mpira sasa hivi hautaki ujanja ujanja, na yeye kashaamua kila kitu ukifanya yeye wamwachie yeye. Kwa hiyo hii nafikiri hili liwe fundisho sasa kwa viongozi wa Simba, kwa sababu hii kusema kweli sio mambo mazuri, ni mambo ya aibu kabisa, ambao sasa je, washabiki wakiona ishu kama hii wanaanza kuwaona wachukuliaje nyinyi viongozi? Manake mnaonekana kabisa kwamba hata mwalimu mlitaka kumletea ujanja ujanja. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi, yani alichofanya mwalimu FADLU Davids. Angekuwa mwalimu mwingine angesema tu bwana, mwacheni huyo kijana aendelee kucheza basi, kwa sababu tushamsajili na huyu, lakini kaambia huyu simtaki mimi, namtaka huyu mchezaji wangu ambaye mimi nimemtaka. Kwa hiyo ndugu yetu Zambo akabeba vilago vyake akarudi zake Coast. Mimi namheshimu Zambo, bonge moja la fullback wa kushoto, anajua sana mpira, lakini mwalimu hakuwa chaguo lake. Sasa inawezekana viongozi labda waliona Zambo ni bora kuliko Mligo, lakini mwalimu ndo kashasema, na ndo maana akafika kamuona, bado akawa chaguo lake kwa yule yule mchezaji ambaye aliyomtaka.